So hii ni miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi wanavikosea. Kama wewe hujinyoi mwenyewe, right? Haupaswi kusema "I am going to cut my hair", kwa sababu mtu ambaye ana cut your hair sio wewe. Ambavyo inabidi useme ni kwamba inabidi useme "I'm going to have my hair cut" au "I'm gonna get my hair cut." I was gonna get my hair cut. I had my hair cut. Sawa sawa. I will have my hair cut. Na sio "I'm going to cut my hair" au "I cut my hair", I will have, I mean I will cut my hair. Usiseme hivyo. Sawa sawa. Hiyo ni kwa wanaume ambao wengi wanakata nywele. Kwa wanawake ambao wanasuka, kitendo cha kusuka kwa Kiingereza tunatumia do, right? So haupaswi kusema "I am going to do my hair" au "I did my hair" au "I will do my hair." No, inabidi useme "I'm gonna have my hair done" au "I will have my hair done." I had my hair done. I got my hair done. Sawa sawa. Hivyo ndivyo ambavyo inabidi useme kwa wanaume ambao wanakata nywele na kwa wanawake ambao wanasuka nywele.
Mtumba English Mobile Programs ni programs maalum kwa ajili ya wakazi wa Dar es Salaam. Tunakufuata popote pale ulipo, aidha ni ofisini au nyumbani. Tunakuja hapo, tunakufundisha Kiingereza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mkiwa zaidi ya wanne, mnapata nafasi ya kufundishwa Kiingereza kwa gharama ile ile ambayo mngelipia darasani au online. So hakuna tena haja ya kuhangaika. Hii ni nzuri kwa watu ambao ratiba zao ni ngumu kidogo, wanapata tu muda wa kutoka nyumbani kwenda ofisini, kutoka ofisini kuja nyumbani. Usiwe na wasiwasi, don't worry, got it all covered. Tuambie tu hapo ni wapi na sisi tutakuwa njiani kuja hapo kukufundisha. Mimi naitwa Mtumba, karibu sana tujifunze pamoja.